If you're following me, open up very quickly your Bible. Benefit number 5. I want to leave number 6 and 7. I'll leave them next week so that I speak another message that is burning within my heart, that I'll deal with it with the church. Benefit number 5 of water baptism is that God will confirm his call on you openly. Mungu ataweza kudhihirisha na kuhakikisha na kuweka kithibitisho hadharani ya kwamba wewe, kuthibitisha kwamba mwito aliyokuitia wewe ni kazi fulani ama ni huduma fulani ama ni mahali fulani. Matthew chapter number 3 verses number 17. Very fast, my brother. Do it very quickly. Matthew 3 verse number 17. And the voice came from heaven. And the voice came from heaven. That's a benefit. Amen. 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 Ngoja watu waangalie kwanza, nataka kuuliza swali. Amen. God will confirm his call on you. You not walk like a person who is just guessing things. God will confirm his call on you. Ah, that's a benefit of water baptism. If I believe you, I could go and pray. Father, confirm. Father, confirm. Jehovah, confirm. Jehovah, send somebody. Command your angel. Command somebody somewhere to come and confirm what I call you. So that I know who I am. Amen. Kuna watu ambao sijaongea kwa maisha yao. Siku yenye Depa anaitwa Javan alipoitiwa na akatumiwa barua na akaambiwa kwamba hii barua imetoka kwa ofisi ya elimu, na sasa hivi tumeonelea kama ofisi ya kwamba kazi ambayo unaifanya tunakupromote kutoka kuwa mahali ambapo umekuwa kwa kipindi chenye umejaribu kufanya, sasa mahali umefika unatakana uwe headmaster, na kwa hivyo tunakutuma kwa shule fulani ya kwamba uende katika hiyo shule na uwe headmaster katika hiyo shule. Jamani, ulipoenda pale ulibehave kama mwalimu ama kama headmaster? Unalala ndio unaamka. Wewe ni pacho. Unajua pacho unasumbua. Ukiongea nao unasema eh? Amesikia kila anataka usonge karibu. Ulisema nikuletee nini? Eh? Unasema chakula nini? Eh? Songa hapo na Yesu sikii vizuri. Eh? Eh, mapacho. So acha kusumbua. Eh? Nauliza ulipoingia ulienda kwa staff room ukakaa kama walimu ama ulienda kwa ofisi ya headmaster ukakaa hapo? Unaongea ama unafananisha? Alafu nikupate unachapa watoto mkono wako ifure. Ukuje nikuombee. Ongea kwa sauti, lala chini. Nta. Ongea kwa sauti. Na ukikuja kanisani wewe unaongea chini, unavuna chenye ulipanda. Piga mtoto mkono wako ifure ukuje nikuombee. Hiyo nimeongea, enda ujaribu kupiga Jumatatu kesho, enda ujaribu. Utanitafuta, nakwambia. Go and try. You look for me. Okay. When a person anakuwa confirmed kuingia kwa ofisi, anaingianga na mamlaka yote bila uoga. Na anakaa bila uoga. Na anatulia bila uoga. Ulipotumiwa barua ya kuajiriwa, ulipoenda kazini, uliingia na ukakaa, ukaongea ukakaa, ama ulisimama mlangoni bado unaongea na watchman mlangoni? Na mbona hukuendanga mapema kwa ofisi bila hiyo barua? Sikuwa nimepewa mamlaka. The Bible says ya kwamba, the Bible says ya kwamba in the book of Matthew chapter number 3 verse number 17, what Jesus was waiting after water baptism, the heavens were open. When the heavens were open, God came to confirm his call on this man. And God came and this, the Bible says, and lo, a voice from heaven saying, "This is my beloved Son, in whom I'm well pleased." Don't joke around with him. Some of us, we are tired of the kingdom of darkness because we know who we are by the prophetic message and by the voice that God has spoken unto us. That's why we can speak loudly and clear without hesitating. Nimekuwa jana kwa darasa Nikasikia mwalimu anatuambia na wanafunzi tulikuwa nao kwa darasa, mwalimu akasema, unajua ukishasoma hapa unapata degree, usicheze na hii degree. Mimi nimekaa na mwangalia kwa kona hivi, nimekaa na mwangalia hivi kwa kona mwangalia. Anasema usicheze na degree, heshimu hii degree kabisa. Unajua degree ina heshima zake, degree si kitu ya kawaida, ina heshima zake. And I was just sitting looking like this, say degree ina heshima zake. Alright, kumbe sisi tunacheza na mbingu. Mbingu imeongea kwetu, acha wanadamu. Mbingu imeongea kwetu maneno mazito, bali sisi tunajikunja kunja, tunajikocholea kocholea. Nini? Nini? Kama mtu anavaa pepa, karatasi yenye maandiko la mwanadamu, kimwanadamu kingine kimetoka huko kimekuja kimewekwa signature manyabalasi nyabalasi. Unajua signature si kitu mzuri, signature inanga sura, signature ni manyabalasi manyabalasi. Mtu amekuja ameweka manyabalasi nyabalasi, ndio inaenda na kubalika. Ukienda nao ukifika kwa Eva, Eva anatetemeka, anatetemeka, ati umetoka kwa head office ya Kanjo. Eva anakuambia kuja tukae huku tuongee, unajua kuja tuongee, si hali imekaa mbaya, jua limewaka hapa Rwanda. Kitu ambacho kuna mwenye lakini sasa imagine some of us the way spoke to us from heaven. Unajua kwingine nawaombeaga mwendeko kwa dini zile zenye watu wanashonanga nguo kama ina mabawa, akifanya hivi ni kama inaburuka buruka kidogo, na akitaka kutoa unabii anatangulia anawatisha kwanza watu. Ti ta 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 right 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 ti tu ti ta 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 ta. Na waombeaga mwendeko. Sasa mkirudi hapa mtasikia mambo yenye tunahubiri, mtakaa chini, mtajua cha mnafanya. Ah, you receive a confirmation from heaven. Nilikuwa nataka niulize hivi. Wangapi wenye wamesikia watumishi wa Mungu akikuja hapo akisema kwamba there is anointing of apostolic kwa huyo mtu? Inua mkono yenu kama umeshasikia hiyo kitu. Imagine. Imagine. So if I call myself a prophet and apostolic apostle, I don't call myself. There's a much confirmation. Si mmoja amesema, si wawili, ni wengi wamesema. Wengi. Wengi wamesema. Wengi wamesema. Sasa nitakuwa mjinga nikianza kaa kama pastor. Even there was another day I was traveling with the Enoch. And then Enoch tukafika mahali kwa gari tukasimama kidogo, mama alikuwa na shughuli mingi. So Enoch tukabaki naye kwa gari tukasimama tukafikiria kidogo. Enoch akaniuliza, "Pastor, niko na swali nataka nikuulize." Nikamwambia uliza. Akaniambia, "Sasa pastor, nataka niulize, wewe ni pastor ama wewe ni apostle? Unajua mimi nachanganyikiwana." Nikamwambia, "I'm not a pastor. I'm an apostle by a call, but not a pastor by a call." Akaniuliza, how? Nikaanza kuexplain kwake. I'm not a pastor. So don't try to compare me with a priest. I'm not a priest. Mimi si mkhulundu. Unisikie vizuri leo. Hii maneno iingie masikioni mwa. Nikado unanisikia? Hii maneno iingie masikioni mwa. Usinifananisha na nani? Mimi si mkhulundu. Omkhulundu ameenda nasoma dini. Mimi sijasoma dini. Mimi sijasoma dini. Kama ni diploma level, sasa nachukua degree. Kama ni diploma level kwa theological, nilienda nikasoma kwa shule ya Kenya Assemblies of God. Katika shule ya Kenya Assemblies of God wakakuja wakaanza kufundisha kuhusu kuna somo tulijifunza pale, ukikuja kwa transcript utaiona, na pia ukikuja kwa material niko naye. Tukajifunza kuhusu constitution, church constitution, na tukajifunza constitution ya Kenya Assemblies of God, na mimi niko kwa Deliverance Church. Unajua niliscore how? Nilipata 98%. 98% na mimi ni Deliverance Church na ile ni Kenya Assemblies of God. Nisema mkhulundu ta. Sindo mkhulundu ta. Namba 2, usiwahi mistake na mimi unaniweka kwa kiwango cha kuniweka kama wale watu wenye umezoelea. Hapa they know my call and I remain with my call. I know my call and I remain with my call. Usinionenge na mashati hapa na majinsi time nyingine alafu nafikiria kwamba sina suti. Suti iko tu, lakini sasa time ya kuvaa suti hiyo ndio sijafikia, maana mimi ni mtu wa kisirani na kama shati jasho linatoka. Sasa nikivaa suti na nifunge tai itakuwaje? Unajua naweza anguka hapa mfikiria kwamba ni anointing, na kumbe sasa ndio jasho limezidi.
So you need to understand me. You need to understand me. Kazi ya uchungaji ilipoitwa nikatuma niende nihubiri, kile kilifanya nilisumbuana na Mungu sana, it was because of that call. It was because of that call. Kile kinafanya sijatoka niende nihubiri nje, sijapata mtu wa kuacha hapo. Na kama hapo nihubiri. Sasa mnaniangalia. Nimesema sijapata mtu wa kufanya nini? Na kama hapo nihubiri. Who can fit in the shoes that I put in my Kuna mtu ukimwona hapa hako tu kwa sababu ya Injili. Na nikitoka hapo mwezi mmoja nikikuja mwezi wa pili sitampata hapa. Tapata meno. Ndio maana unaniona always hapa. Sio kwamba hakuna viwanja. Uliza kama mama uliza wa family, nimeitwa sehemu nyingi. Siendi. Niambia niko busy, I'm very busy. Pia kwamba nikuhubiria. Na nimesema usinifananishe na priest. Nani ameshiriki kwa kanisa la Catholic? Lift up your hand. Kama umeshashiriki kwa Catholic, lift up your hand. Umeona Sunday priest akose kuhuduma alete mtu mwingine hapo. Umeshawahi ona hiyo? Si nimekwambia usinifananishe na priest. Mimi kila mwezi nitaleta mtu hapa kuhubiri. Kila mwezi nitaleta mtu hapa kuhubiri. Haya, naweza kaa chini na niseme leo Joseph enda hubiri. Na nikaa chini na ibada inaisha na tunamaliza naenda nyumbani. Lakini in Catholic ni priest. In SDK ni yule amewekwa pale. Na huwezi weka mtu mwingine pale. Ni yeye. Ni yeye na ni yeye. Hawezi weka mtu mwingine pale. Wamesoma dini. Mimi sijasoma dini. Uliza maswali ya dini sitakujibu, lakini uliza maswali ya Biblia nitakujibu. So I say number 5 is a confirmation. Inua mkono wako weka kwa kichwa, sema my Father, my Father.
My Father, my Father, reveal yourself unto me.
Reveal yourself unto me. Show me who I am.
Show me who I am.
I want to know who I am.
I want to know who I am.
Tell God I want to know who I am.
I want to know who I am.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Tell me the reason, oh God.
Tell me the reason, oh God.
Say, tell me the reason, oh God, that I was born.
Tell me the reason, oh God, that I was born.
Jeremiah chapter number 1 and verses number 5. Verses number 5. Jeremiah chapter number 1 and verses number 5. After heavens have been opened, we'll be having a confirmation from above. Jeremiah verse number 5.
Kabla sijakuumba ndani ya tumbo ya mama yako nilikujua.
Uh-huh.
Kabla hujazaliwa nilikutenga kwa kazi maalum.
Uh-huh. Uh-huh.
Nilikuweka uwe nabii kwa mataifa.
This is a confirmation. The word of the Lord came to Jeremiah, chapter number 1 and verse number 5. And the Bible says, before I, Jehovah, I formed you in the womb of your mother. Before I formed you in the womb of your mother, in the womb of your mother, in the belly of your mother, I knew you. Number one, before you dropped yourself in the womb of your mother, God knew you. Kabla sijaingia kwa tumbo la mama yangu, Mungu alinijua. Ndio maana nimevuta bangi sijakufa. Ndio maana nimekunywa keroro sijakufa. Ndio maana nimefanya vituko sijafa. Kwa nini? The Lord knew me by my name. He knew me. Then number two, the Bible says, before I formed you in the womb, I knew. Number two, I approved you as my chosen instrument. Aha, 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 aha. Number two, I chose you to be my instrument, and before you were born, I separated you. Yaani mama alizaa mtoto wa kwanza akakufa. Huyo ni mama yangu Rosbella, sio wako. Naongea kwetu, mama yangu Rosbella. Alizaa mtoto wa kwanza, kamtoto kakafika kakaanza ta ta ta, kakaanguka chini kakafa. Akakaa akalia akazika, akamaliza kuomboleza akazika. Akazaa mtoto wa pili, mtoto wa pili akakuja kakaanza kutembea kakafa. Akazaa mtoto wa tatu, kakakuja kakaendelea kakafa. Naongea kuhusu mamangu Rosbella. Akazaa mtoto wa nne, mtoto wa nne kakakuja kakakuja kakafa. Akazaa mtoto wa tano, mtoto wa tano kakakuja kakakuja kakafa. Mama yangu hakuchoka, akazaa mtoto wa sita. Mtoto wa sita akasurvive, yuko leo hii. Akazaa mtoto wa saba, Yuko leo hii, akashika mimba akazaa mtoto wa nane ambaye ni mimi. Before I dropped in the womb of my mother, God knew me. That's why nilikuja number 8 and I'm preaching today. So mama yangu Jennifer, kama ungekutana naye umfundishe mambo ya family planning, sasa tungekuwa na mhubiri hapa. Na nitakuita hapo ufundishe wadada. Nitakuita. Vile wanakuwa magaidi sana, lakini nitakuita wafundishe. Hakuna kitu wanajua. Ni kujifanya na kelele nyingi. Kitu wanajua ni fitina na kuibia mabwana zao pesa kwa mfuko wakati wanafua malongi. Nitakuita wasaidie. Ah! Mungu aturehemu, Mungu atusaidie. So Biblia inasema, before I formed you, I knew, and before you came out, I separated you. Yaani imagine, kabla sijaingia alikuwa amenijua, kabla mama yangu hajaniweka nje, Mungu alikuwa ameniweka kando kidogo, ameangalia mti wa msalaba, amesema ni khumusalaba khuli abane, abandu banje khumusalaba khuli abane, khuli nende omwana wanje atsia bwene alangwa Eunice. Eunice Anindo, Eunice Anindo uno bana ali khafwana luli khakhonya Eunice Anindo twina musa khulure munabe bana khabeko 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 khalinde Eunice Anindo, khalikhonya Eunice Anindo. Pana cheza na Mungu bwana. Ambia jirani, Mungu ni ajabu wewe. Mwambie Mungu ni ule mzee. Na unaongeaje ni kama umechoka? Wewe ndio unahubiri. Unafananishaje? Mungu ni yule mzee. Wewe nani wa ajabu? Alafu maandiko yanasema separated and set apart. Another thing, consecrating you. Kwa kukusafisha. Aliniosha kabla mama yangu hajachota maji kwa beseni aanze kuniosha kwa kichwa, aosha aseme bane, akhana kano niampita manyasu. Wamama kitambo walikuwa mama wa ajabu. Walikuwa wakikuzaa, mtu akikuja kutembea anapata umejaa tu matawi kwa mwili. Hawa wasichana wa siku hizi hawa hawajui mambo. Hawa wasichana wa siku hizi wanazaa tu watoto, alafu watoto wanakaa tu kipachwa pachwa hivi. Wamama wa kitambo walikuwa akizaa mtoto, ukienda mtoto amejaa matawi matawi hapo, unafikiria ameokotwa msituni ama nini? Ama tamio. Unaona vile wazee wananiangalia vile wanasema, "Wachana na hiyo." Leo unazaa watoto kitauni tauni, unapatia daktari, unazaa unapatia daktari, daktari anaosha. Anapoosha anakupatia, unapeleka nyumbani, wewe unaendelea tu kukaa naye. Peleka mtoto nyumbani, awekwe hiyo matawi matawi. Abibiwe, au mwingine anakuwa anatafuna tafuna mpaka afanye na ulimi. Anatoka tu inakuja. Akishakuja anasema, "Ah, mshike vizuri." Na anagonga hapo kwa kichwa, anasema, "Uishi." Ndio maana tunahubiri Injili jamani. Ndio maana tunahubiri Injili. Lakini tungekuwa tumekufa bwana. Ambia jirani, sio jirani, mwambie wewe. Hala. Unaona vile watu wananiangalia, wa wazee ndio wanajua nasema ukweli. Lakini nyinyi watu wa enzi hizi hamuelewi chochote. Ndio maana mnazaa watoto, watoto hawajui mambo, hawajui hata kuongea. Mtoto ni Mluhya na hata Kiluhya hajui, na amekuziwa Uluyani. Ho khumusalaba khuno mwana ni akhorolwe khumusalaba. Hiyo ni kuchanganyikiwa. Thank you, my brother. Hiyo ni kuchanganyikiwa. Khumusalaba kama mwana anyala khukorolwa khumusalaba. Mwana yakorolwa. Bana bamanya Luswahili namba Muluhya. Oluhya bamanyire ta. Nokuchanganyikiwa. Khe kima aja. Kweli maana ya kima, hiyo maana ya kurudi. Kima. Kuongea. Hukupeleka mtoto nyumbani. Wewe wende nyumbani, nyanya akufanyie vitu, angali ako mzima. Wende mwambie nyanya, nimeleta kichwa, tema mate. Na unangoja, ukiona akifanya, wewe subiri, funga macho kabisa. Ngoja kile kinakuja kuanguka kwako. Anaweka mpaka unasikia vitu vinakimbia. Anaweka unasikia vitu vinakimbia. Hiyo ndio uponyaji inakuja, hiyo ndio uzima inakuja. Hivyo tutakuwa salama. Lakini nyinyi mmekuja mmepotea, alafu mnafanya pasta anapigwa pigwa mawe bure. Wanasema ati sisi tunapoteza wewe. Sasa mimi nimekupoteza leo? Tuseme kweli, mimi nimekupoteza leo? Si nimekuonyesha urudi nyumbani? Pana kunichochea na wazazi wako bure. Yaba noyenga orie noluli. Ole khungo yase ndaba nende papo. Papo nomulina wanje. Olekha tsa khumala luchendo lwefu bulayi. Khwinjira akarikari wefu nonde. I consecrated you and I appointed you as a prophet to the nation. The word I consecrated you, I wanted to say, the word I concentrated you ni kwamba hata kama watatupa hizo vitu kwa mtoto haziwezi fanya kazi because hiyo mbegu Mungu ameishughulikia kitambo. Lakini sasa nyinyi hamjui hiyo. Wewe unaanza kukimbia na mtoto. Ukiona mwanamke mwenye unasikia mwanamke anakuanga na ile macho ya kupiga watoto picha, ukimwona unageuka unampatia mgongo. Unaenda mtoto, pale, enga wewe ni mtu. Enga wewe ni mtu. Unaficha mtoto kwa sababu huyo mwanamke anapiga. Unajua hapa watu wanakuja na watoto, unaona vile watu wanakuja na watoto hapa, wananyonyesha watoto hapa bure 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 bila malipo. Lakini kuna makanisa hapa nje, mtoto akizaliwa mama haendi naye kanisani na hawezi kunyonyeshea kanisani. Ananyonyeshaga nyumbani na anashinda nyumbani. Siku ataenda kanisani anawacha mtoto nyumbani. Ukimwona anasema niende na mtoto kanisani, naenda apigwe picha. Na ni kanisa. Ni kanisa. Lakini kuna wamama wamepakwa na mafuta, akiangalia tu mtoto hivi. Katoto kanafura tu tumbo from nowhere. Kana e e e e e. Ukipiga unasikia nene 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 nene. Oh my goodness. Somebody shout, my Father, my Father, by fire, by thunder, have mercy upon my life.
My Father, my
Have mercy upon my life.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Tumalize mstari wa mwisho. Mstari wa mwisho. Mstari wa mwisho. God will confirm his call on you openly. Mstari wa mwisho. Mark chapter number 16 and verses number 17. Mark 16 and verses number 17. Mark 16 and verses number 17. The Lord will confirm. Mark 16.
Nazo ishara hizi zitafuatana na wanaoamini. Kwa jina langu watatoa pepo wachafu, watasema kwa lugha mpya.
Rudia tu, rudia tu, usichoke.
Nazo ishara hizi zitafuatana na wanaoamini. Kwa jina langu watatoa pepo wachafu, na watatoa pepo wachafu, watasema kwa lugha mpya.
Sema kwa jina la Yesu, ninaomba confirmation ya kuonekana nimebatizwa. E Bwana, ishara hizi zisitoke karibu na mimi.
Ishara hizi zisitoke karibu nami.
Ninapoomba, ninaomba ombi langu ya kwamba siku moja nijalie neema, ishara hizi zionekane kwa maisha yangu kwa jina la Yesu.
Ninapoomba, naomba ombi langu ya kwamba siku moja nijalie neema, ishara hizi zionekane kwa maisha yangu kwa jina la Yesu.
Amen. So the Bible says, and these attesting signs. These are attesting signs, maybe. These attesting signs. Attesting signs. Na hizi ishara zitafuatana na wao. Wakishahubiriwa injili pale juu, waamini injili pale juu, alafu kisha wabatizwe. Oh. Wakishabatizwa hawabaki bure, kuna benefit wataipokea. Na benefit, maandiko yanasema ya kwamba benefit number 5 ni kwamba the confirmation of the power of the Holy Ghost that is upon my life. Confirmation that I'm a child of God. Confirmation that I've crossed over. Confirmation that I am a new creature. Confirmation ya kwamba niko mtoto wa Mungu. Itatendeka. Ndio maandiko yanasema nazo ishara hizi. Nazo ishara hizi zitaambatana pamoja na wao. Ishara hizi zitaambatana pamoja na wao. Haziko mbali. Ukisikia neno nasema kwamba nazo ishara hizi zitafuatana, zitaambatana, zitafuatana. Yaani Kevin, maandiko yanajaribu kusema hivi, zinakufuata na ni wewe unaweza amua kuzingoja ama uamue kuendana. Jaribu kuinuka uende kidogo, usingizi uishe. Haya, twende. Mimi ni ishara. Haya, kweli Kevin, twende. Are you seeing? Ishara hizi zitafuatana na wanaoamini. Ukiangalia nyuma unaziona zinakufuata tu. Ukifika hapo ukisimama zinasimama. Twende. Tena ukianza kutembea zinaanza kufuatana na wewe. Ishara zitafuatana na wewe. Hazitakuwa na haraka ya kukuingia, Zinafuatana tu na wewe, zinakungoja kwamba wewe ufike mahali. The reason why wewe haujatoa pepo wachafu ni kwamba ishara zinafuatana na wewe, lakini wewe ukifika mahali pa kutoa pepo wachafu unaambia ishara rudi kidogo. Hebu niambie nirudi kidogo. Sasa wewe unafika unataka kutoa pepo na umeambia ishara tulia kidogo. Sasa huwezi kemea pepo iende, litaendaje? Maana ishara zinakufuata na hautaki. Ishara zinasonga karibu na wewe na hautaki. Ishara zinakuongelesha hautaki. Elizabeth mama yangu mkubwa alikuwa anaitwa Elizabeth, dada yake Rosbella. Mimi nasikianga vibaya nikiona mnaomba kwa bidii, mnasoma Biblia, mnasoma maandiko, lakini hamkemei mapepo. Hiyo shule yenye uko ndani mapepo iko hapo mengi, inatakana ukuwe pale mwalimu wa kukemea mapepo. Mpaka ukipita kwa pikipiki wanasema yule madam wa kukemea mapepo ndio amepita. Mbona mtu nasikiaga vizuri kuitwa madam wa math na hutaki kuitwa madam wa kukemea mapepo? Flois Okosi, hiyo shule uko ndani iko na mapepo mengi sana. Nikikuja kwa hiyo shule, nikiingia kwa hiyo gate, hata walimu wale utawahurumia, watatapika mpaka utashangaa. Lakini wewe uko tu pale unakula na wao chakula, wakimeka na wewe pia unameka, wakiongea pia wewe unaongea, wakicheka pia unacheka. Yaani ni raha gani unasikia uitwe mwalimu? Ni vile sijajua subject unafundisha, sikuangalia ile makaratasi ile siku, nilikuwa bado nimechanganyikiwa kidogo, sikuangalia vizuri. Mnasikia namna gani vizuri kuitwa kwamba ati mwalimu wa physics, mwalimu wa chemistry, atileta kemu tutakusaidia. Na mapepo, mtu anakuja kwa kemu na mapepo, unaangalia chini, mapepo iko hapo mingi sana hapo, mapepo iko hapo mingi mingi, yenye ukifika kwa darasa time nyingine unaweka vitabu chini, alafu unaangalia watoto unasema kila mtu niangalie, I say out. Kamoja kanatoka pi, unasema haya, pepo lingine fuata haraka, pili. Principal anakuja anasimama kwa mlango, anamwambia principal, sitaki kuangalia kwa mlango, rudi kwa ofisi. Unaendelea. Pepo la tatu chomoka. Principal akisema nini? Nimesema principal, rudi kwa ofisi, shauri yako. Unasema principal, chini nimetoka. Ah, ah, ah. Unaambia watoto bebeni, pelekeni kwa ofisi. Mapepo yako pale mengi. But the reason why the demons are not screaming and coming out of the children ambao mnafundisha na unakuwa vigumu subject yako watoto kupita, na unashinda ukiwaruanga viboko na kufinyilia chini na kukanyaga vichwa kusema hii kichwa nitakanyaga mpaka akili ingie ndani, akili itaingia ndani, akili itaingia. Wewe nani alikwambia ukanyaga kichwa mtoto akili ingie? Akili haiwezi ingia ndani, kemea pepo la ujinga. Lakini the reason why you cannot do that ni kwa sababu ya kwamba ishara zinafuatana na wewe, na ni kazi yako kusimama na kuambia ishara, ninawakaribisheni ndani mwangu, mapepo wachafu hapa mnaondoka. Lakini mnaambia ishara kama vile Kevin ameniambia, rudi huko kidogo. Ishara zinarudi. Mimi nikipelekwa kwa shule saa hii ninafukuzwa, napelekwa kwingine. Nikipelekwa kwingine tena nafukuzwa, napelekwa kwingine. Nikipelekwa tena nafukuzwa, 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 kwa sababu I don't have time to teach. Nitakuwa na muda mwingi wa kukemea mapepo ndani ya watoto, na hiyo nitafukuzwa. Tunaelewana? Lakini unaona ama uoni? Inakuanga tu hapo, usifikiri ndio imekuja leo, inakuanga tu kwa Biblia yako. Watasema kwa lugha mpya. Speak in tongues. The Holy Ghost is there with you. Faith. Hii kuongea kwa lugha mpya hii inakufuatana, lakini wewe hutaki. Wewe hutaki. Unataka ukitaka kupandisha kidogo unapandisha unasema Baba katika jina la Yesu. Ukitaka kupandisha kidogo unapandisha unasema baada kama makina keleka kuchonia kaega amakina ifla makina mrara ifla makina ifla makina. Lakini hii lugha iko tu, hii lugha iko tu. My dear sister, ile yenye uliongea na ikakatika ingali iko. Ni wewe ndio uliongea iliingia na ukaambia toka kidogo niache, leave me alone.
Uzuri wa Roho Mtakatifu, ukimwambia leave me anaondoka. Bali pepo jaribu kuniambia uone, mtapambana. Lakini the Holy Ghost ukimwambia toka anatoka. Roho Mtakatifu si kisirani. Roho Mtakatifu si vita. Naongea na mtu. Funga Biblia yako na usome kwa